Bwana mzee wa data, pasina shaka uzima upo.
Yes. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima. Hofu kwako.
Alhamdulillah.
Au sio? Nakuona.
Sawa. Bwana leo nataka tuzungumze kuhusiana na Simba Sports Club ambayo inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa Champions League kwa bara la Afrika. Mchezo wa kwanza ni kule Guinea dhidi ya Horoya. Simba tunaitazamia makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Hii tayari ilishawahi kufika hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo na imeandika historia kadha wa kadha. Msimu huu kwa grupu ambalo Simba amepangiwa, tunakwenda kumuona Simba akiwa na uwezo mzuri ama akifanya vizuri kulingana na timu ambazo amepangiwa nazo.
Of course Simba uzuri wake katika misimu mitano hivi iliyopita amejijengea utamaduni ambao unaleta faraja kwa Watanzania, faraja kwa wanasimba wenyewe kwamba always Simba kwenye inapokuja tu wanaposikia michuano ya CAF na kile kimliolio chao kile wanabadilika. Simba wawe katika kiwango, Simba wayumbe yumbe, maki viwango si vinapanda na kushuka. Lakini kija michuano ya CAF wanabadilika, wanakuwa tofauti. Yaani hicho ndo wamejithibitishia katika kwa ujumla katika misimu mitano iliyopita. Kwa hiyo hilo la kwanza ni jibu tosha kwamba naamini Simba wataendelea kufanya vizuri katika hii hatua ya makundi, walau kuvuka kwenye hii hatua. Lakini la pili ambalo sasa kwenye uhalisia wa timu yenyewe, Simba safari naiona imeimarika zaidi. Imeimarika zaidi na linathibitishwa hilo katika viwango vyao vya uchezaji kwenye ligi kuu bara, lakini pia kwenye michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Labda nianze ipi? Ligi ya Mabingwa Barani Afrika.
Yes, tuanze ligi ya mabingwa.
Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Simba kitendo cha kuwa na aggregate, yani matokeo ya jumla mabao 8 dhidi ya 1 ya wapinzani, hiyo pekee yake ni kiashiria tosha, kwa sababu katika kundi lake ambalo yupo na Raja Casablanca, yupo na Horoya, yupo na Vipers, ni kwamba unaona kabisa wako vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Wanaingia kwenye hatua hii wakiwa kule Malawi katika michezo ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullets wameshinda mabao 2-0. Away kumbuka ni ugenini 2-0. Wamekuja da 2-0, 4 hizo. Wametoka hapo wameenda kucheza na De Agosto ya Angola. Away wanashinda 3-1. Hapa ilikuwa mechi tu ya kukamilisha kulinda ushindi wao kwa sababu washashinda 3-1. Haikustaajabisha kuona wameshinda 1-0 slim win. Kwa sababu pengine wangekomaa wangepata zaidi, lakini kumbuka ile ni hatua ya mtoano, wala sio misifa kiivo. Lakini mwisho wa siku mabao 8 dhidi ya 1. Hii ni kitisho tayari. Ni wanasema nani, ni kama wame make statement kwa wapinzani wao, tunakuja, mjipange.
Mjipange.
Hilo moja. Lakini pili, ambayo hii sasa kwa kawaida mimi nasema hiki kitu positive wakati mwingine kina backfire, kinawaamsha wapinzani kwa sababu bila kuwa na sifa hizi wapinzani wanaweza kuwa wanachukulia poa tu kawaida tu, lakini ukishaona hey, Simba na matokeo hayo unatishika, inabidi ujipange zaidi. Lakini la pili ni kitendo cha Simba kuimarisha zaidi kikosi chao kwa kusajili wachezaji ambao wanaendelea kuwa profile kubwa, wanao wa profile kubwa alafu wameongeza. Hapa nazungumzia mtu kama nani? Saido Ntibazonkiza. Nazungumzia mtu kama nani? Watu kama kina Augustine Okrah wamesajiliwa msimu huu unajua. Unazungumzia mtu kama Sawadogo bado hajakliki kihivyo.
Anajitafuta tu.
Anajitafuta, yes. Lakini tayari wana kikosi imara sana. Unazungumzia mtu kama Generali Moses Phiri. Nikisamka Piri najua baadhi ya watazamaji wako wanani mind, lakini kwa Zambia ile inavyoandikwa vile wao wanatamka Piri.
Ndio sahihi.
Sisi huku tunasema Firi. Kwa hiyo wasinione ninakosea nikisema Piri.
Mimi nakuelewa.
Au sio? Piri yupo. Lakini pia kinachowafanya sasa waendelee kuwa strong ni performance yao, yani kiwango chao. Iko hivi bwana Hussein. Katika kundi lao kuna Raja. Raja unajua kwenye viwango vya ubora ya CAF ni timu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ya kwanza Al Ahly na pointi 58, ya pili Wydad Casablanca ina pointi 54, ya tatu ni Raja Casablanca ina pointi 41, sawa na timu ya nne ambayo ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Ila Raja inakuwa mbele kwa zile sababu zinazojulikana kwamba CAF mkilingana points wanaangalia nani kazipata karibuni hizo point katika misimu hii mitano. Kwa hiyo Raja wako juu pale, si ndio? Kwa hiyo hawa ukiangalia kwenye viwango vya CAF hawa ndio bora zaidi, nambari 3 kwa ubora. Simba nambari 12 kwa ubora. Horoya nambari 13 kwa ubora kwa sababu ana pointi 24, Simba ana pointi 25.
Vipers ni nambari 35 kwa ubora kwa sababu ana pointi 5. Kwa hapo unaona ukipanga kwenye makaratasi kwa viwango vya CAF ni Raja, Simba automatically wanatakiwa wafuzu, lakini unakuja kwa Horoya alafu unakuja kwa Vipers. Lakini sasa kitendo hiki cha kwa wao kwenye kundi kwa uzito ni wa pili, hiyo inatosha watolewe macho zaidi na wapinzani, ambayo inaweza kuwa faida au hasara, inategemea. Lakini nimerudi kwenye viwango. Viwango Simba hapa tunapozungumza kwenye ligi kuu ya bara wana pointi 53 katika mechi 22. Pointi 53 wakati walipaswa wapate pointi 66. Ukiweka kwenye viwango vyetu vile, yani pointi 53 chini unaweka 66 unazidisha mara 100 unapata kiwango cha ufanisi ni asilimia 80 plus. Sasa 80 ni kiwango cha juu mno ukilinganisha na hao wengine, kwa sababu katika kundi lao anayefuatia unajua kwa performance kwenye ligi zao Simba na point ana asilimia 80. Anayefuatia ni Horoya. Horoya kwake kule kacheza mechi 13, katika mechi 13 ulitakiwa apate pointi 39, yeye ana pointi 27. Hiyo ni performance, no, ana pointi 29. Ni performance ya asilimia 74. Angalia Simba ana pointi asilimia 80, Horoya 74. Raja nao ana pointi 27 tu. Katika pointi walitakiwa kupata 48 kwa sababu kule washacheza mechi 16 16. Mechi ya mwisho ya ligi wamedunguliwa. Performance yao ukichukua pointi 27 katika pointi 48 walizopaswa kupata ni almost asilimia 56 hivi. Yaani iko chini kwa maana kwenye kiwango kwenye ligi, si ndio? Unakuja Vipers. Vipers sasa hivi kule ni ya tatu Uganda. Katika pointi 42 wapaswa kupata kwa sababu wamecheza mechi 14. Wao wana pointi 27 pia. Ni performance ya almost asilimia 64. Kwa hiyo Simba ndo wababe katika viwango kwa sasa tunapozungumza. Lakini sio hilo kinachotisha zaidi. Simba mechi 22 ya mabao 54. Huu ni wastani wa magoli kwa mechi ni 2.45. Yaani wanachukua magoli ambayo ni 54 gawanywa kwa mechi 22. Average kila mechi wanafunga magoli 2.45. Hasa magoli huwezi kuweka kwenye decimal points. Tunasema kwamba kila mechi mbili wanafunga mabao 5. Hiki ni kiwango cha juu mno kwa sababu hata katika ligi kuu Tanzania bara kuna misimu ligi nzima timu zote ikiwemo Simba haijawahi kufikisha goli 54 kwa ligi nzima, sio mechi 22. Hizi mechi 22 goli 54 ni record, haijawahi timu yoyote katika ligi kuu ya Tanzania bara tangu 2010 nimeangalia kufunga mabao 54 kwa mechi 22. Na sio tu Tanzania, na ligi nyingine mabao 54 katika mechi 22 ni mengi mno.
Kiufupi, safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa tishio.
Na wao sasa ni kweli tishio, lakini staili yao ya kucheza ilikuwa hapo kabla magoli yanafungwa kutoka pande zote, hamtegemei mtu mmoja, si ndio? Wamemwongeza Jabaleke, ameanza vizuri mechi tatu na mabao mawili, lakini staili ya Simba mabao inatoka kushoto, inatoka kulia, inatoka katikati. Ndio maana hata nikikupa takwimu hapa za performance za wote hao utashangaa kidogo. Mabao 54 mfano katika ligi kuu ya bara nilikuwa naelezea pale mwaka 2010-11 hamna timu imefunga goli 54 ligi nzima, wakati huo zinacheza mechi 22 kwa sababu timu zilikuwa 12. 2011-12 mechi zilikuwa zinachezwa 26 26. Ligi nzima hamna timu imefikisha mabao 54. Naposema ligi nzima maana Simba wapo, Yanga wapo, Azam wapo na nyinginezo, hamna alofikisha mabao 54. 2012 13 ligi nzima hamna alofikisha mabao 54 ligi nzima ya Tanzania bara. Mwaka uliopita, yani msimu uliopita sio mwaka, 2021-22 ligi nzima mechi 30 hamna timu imefikisha mabao 54. Yanga walimaliza na mabao 49. Ina maana wameachwa mabao matano na Simba hii kwa mabao yake. Maana usiwachanganye hapa watazamaji wako. Nalinganisha mabao. Simba ana mabao 54 mechi 22. Yanga bingwa wa msimu uliopita wa nchi mechi 30 na mabao 49. Kwa kuna tofauti ya mabao mangapi? Matano. Simba wenyewe msimu uliopita mechi 30 wana mabao 41. Mechi 30, sasa hivi mechi 22 mabao 54. Umeona tofauti hiyo? Kwa ni mabao mengi. Hii sifa nyingine ambayo itawafanya wabaniwe, waangaliwe mara mbili mbili. Lakini sio hilo tu. Wachezaji wao Simba kuna ambao takwimu zao zinatisha. Mfano John Bocco. Bocco mpaka dakika hii ameapia mara 13. Hizi takwimu ninazokupa ni kabla ya mechi yao dhidi ya Singida Big Stars. Lakini kwa mabao nitayajumlisha kama mtu amefunga na mtaja. Ana mabao 9, assist 1. Kacheza dakika 884. Katika 884 huyu jamaa akapiga mashuti 28. Katika haya 28, 18 on target.
Katika 18 ana mabao 10, assist 1. John Bocco huyo. Not mabao 10, I mean mabao 9, assist 1. Bocco. Tulitazamia kwenye timu nyingine mabao haya huyu mtu kinara huyu. Hapana. Kuna mtu anaitwa Moses Phiri, generali. Kwa muda mechi kadhaa hapa haonekani uwanjani kwa sababu ya injuries, aliumia. Lakini mpaka anaumia amecheza dakika 1443. Huyu jamaa ana njaa kweli ya kutafuta mabao, japokuwa yeye kiasili sio center forward. Kapiga mashuti 44. 20 on target, 24 off target. Katika 20 on target katupia mabao 10, maana yake 50% ya mashuti yake ya kulenga bao yanakuwa mabao. Mabao 10, ana assist 2. So unaona mabao, huyu ana mabao 9, huyu ana mabao 10. Sakho. Sakho hapa tunapozungumza, not hapa, kabla ya mechi dhidi ya Singida Big Stars alikuwa amecheza dakika 1264. Sakho. Mashuti aliyopiga 23. Sawa. Katika mashuti 23, 11 on target. Alikuwa na mabao 6, lakini na Singida Big Stars alifunga siku ile, lakini nashindwa kuweka rekodi za mashuti kwa sababu sijazihusisha. Lakini hapa dakika yetu tunapozungumza ana mabao 7. Sakho huyo, si ndio? Kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza, wamemuongeza katika dirisha dogo. Saido Ntibazonkiza ukichanganya dakika 1039 alizochezea Geita Gold katika appearance 12, maana amecheza mechi 12 Geita Gold, amecheza mechi 12 dakika 1039 akawa ana assist 6, mabao 4 akiwa Geita Gold. Katua Simba kacheza dakika 360 katika mechi 4, sio? Tayari kafunga mabao 6, lakini ana assist Simba 2. Kwa hiyo hapa tunapozungumza ukijumlisha dakika zote tangu Geita Gold, yani nazungumzia ubora wake kwa ujumla. Maana kacheza dakika 1339. Si unachukua 1039 jumlisha dakika 360. 1339, lakini tayari ameshahusika kwa ujumla mabao mangapi? 10 jumlisha assist 8, mabao 18 katika dakika hizo ambazo ni appearance, maana unachukua 12 jumlisha hizi za mechi 4 16. Mabao ni mengi aliyohusika kuliko idadi ya mechi. Huyu yupo Simba. Baleke mechi ngapi? 3. Ana mabao 2. Kwa mechi 3 ana mabao 2. Tatizo lilikuwa wapinzani. Lakini wapinzani wanaangalia kuna Sakho. Hapa tunapozungumza goli bora Afrika nzima. Hapa tunapozungumza kwa michuano ya CAF yote la mwaka ipo Pape Sakho. Kwa hiyo nayo tatizo lingine. Lakini kuna tatizo lingine zaidi kwa wapinzani. Kuna mtu anaitwa Mwambo huyu, Clatous Chota Chama.
Akili ama the brain.
Ya. Jamaa yuko vizuri. Kwa sababu kwanza Chama hajacheza mechi 4. Kwa sababu kumbuka aliadhibiwa kipindi fulani. Si unakumbuka? Mechi 3 hivi. Lakini kuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji hakucheza, alikuwa injury sijui nini, kulikuwa na maneno mengi baada ya mechi na Mbeya City. Alotolewa akiwa ametoa assist, bao limefungwa, afu kocha akamtoa dakika 32 hivi. Kukawa na maneno mengi, si ndio? Lakini kwa ujumla huyu jamaa amecheza dakika 1597. Chama kabla mechi na Singida Big Stars amepiga mashuti 22. 9 on target, ana mabao 3. Story haiko hapo. Ana assist 14 hapa tunapozungumza. Kwa ukichukua mabao 3 jumlisha assist 14 zinakuwa mabao ngapi? 17. Hiyo haitoshi. Mimi nimeenda mbali zaidi katika kumchunguza. Kuna mabao amesababisha, kuna kitu tunaita pre-assist. Yaani unatoa yes chujio, mimi namuita chujio, mipira migumu ikija pale anafanya mambo yake, anaelahisisha, inatoka laini mizuri soft.
Leta chafu na kupa safi.
Yes. Sasa Chama huyu. Tunazungumza sio mbwembwe, tunaona kwenye mechi.
Kabisa.
Sasa huwa ana kawaida anamaliza hiyo kazi, afu anampa mtu, afu mtu anampa mtu, alafu inakuwa assist. Hizi tunaita pre-assist. Au wakati mwingine anaweza akaondoka, akapiga mpira ukagonga mwamba, ukarudi mtu akamaliza, au akafanywa faulo ikapigwa. Sasa zile nikizihesabu zile zipo 14. Kwa hiyo ana hizo pre-assist zikichanganyika na hayo ninayosema 14 jumlisha assist 14 28 jumlisha mabao yake 3, ina maana amehusika mabao 31 katika mabao 54 ya Simba, ambayo hapo maana yake mchango wake kwenye mabao ya Simba ni 57%. Yaani ukichukua 31 chini unaweka 54 mara 100. Kumbuka lakini atumtendee haki kwa sababu nimehesabu mabao yote katika mechi zote. Yeye hajacheza mechi ngapi? Hajacheza mechi 4. Kwa hiyo katika mechi 22 za Simba yeye amehusika mechi 18, ndio maana unapata dakika 1597. Huyu naye ni tatizo kwa wapinzani. Umeshaona? Sasa lakini kuna pembeni huku huyu Kapombe, Shabalala, hao Simba wakati wa transition kutoka kwenye kuzuia kwenda kushambulia, wanabadilika, wanakuwa viungo washambuliaji kabisa, wakitoa nafasi kwa mawinga kule waingie ndani, alafu viungo wakati Anayekuwa kati pale kama Sadio Kanouté na Mzamiru wanaamua sasa Kanouté au kama Sawadogo atapata nafasi wanarudi nyuma, alafu mtu wa kati anaenda kukava hizi nafasi za pembeni. Sasa hapa anaweza kawa Onyango, anaweza kawa Inonga, ili kusudi mpira ukiibwa kule, ina maana hawa majukumu sasa wakati wanaenda kukava hizo za pembeni kwa Kapombe au kwa Shabalala. Kiungo mmoja haendi jumla jumla kule, akili yake inakuwa kwa ajili ya kuconcentrate na mpira ukiibwa usije ghafla akapigwa counter. Kwa mtindo huo Simba ndio maana mabao 54 wameruhusu 13. Wako kwenye kiwango. Lakini kinachotisha zaidi, mtu akifuatilia Simba kwenye kafu, misimu hii mitano amekutana na madubwasha makubwa kubwa kwelikweli. Lakini wakienda kucheza kwake hawachomoki. Hapa tunapozungumza katika hiyo misimu mitano Simba mechi 23 wakati ukiitwa uwanja wa Taifa na sasa kwa Mkapa wameshinda mechi 18. Sawa. Sare 4, wamefungwa moja tu. Moja hii wamefungwa na Jwaneng Kizembe, kwa sababu Jwaneng Galaxy ile ya Botswana kule walishinda 2-0. Hapa wakacheza with lots of complacent, tunasema ile kujiachia kwamba tushamaliza kazi. Mbaya zaidi hadi half time wanaongoza 1-0. So na mechi imeisha. Matokeo yake kibao kageuka, wakatoka kizembe kwa sababu walikuwa na uwezo wa kupita ile mechi, si ndio? Ukiondoa hiyo hawajafungwa pale, na waliosulubiwa pale ni wakubwa wakubwa mno ambao, lakini ukiwafuatilia mtu kama Raja naye anaweza kawazawaza, da, mwaka huu nimepata bahati kwenda kucheza na Simba, wakininyosha kule nitafika mbali. Hii natania, lakini takwimu zinaonyesha hivyo, records. Kivipi? Kwa sababu Simba nakwambia mechi 23 hizo wameshinda 18, sare 4, wamefungwa 1. Waliobahatika sare ni pamoja TP Mazembe pamoja na Al Masry, ukifuatilia fuatilia huko. Lakini ni kwamba kwa ujumla wake wamefunga mabao 50 hapa. Wameruhusu mabao 11 tu. Sasa mabao 50 kuruhusu mabao 11, timu unaenda kucheza nayo watu watakuwa wanakuogopa yani. Fear factor. Lakini waliopita nasema wanaweza wakajiona wakubwa, wengine wanaona ukifungwa kwa Simba pale ukikaza unafika mbali. Mwaka msimu wa 2018 19 kama unakumbuka vizuri, kwenye kundi lao Simba walikuwa na AS Vita, walikuwa na Ahli, walikuwa sijui na JS Saoura. Walionyooshwa pale kwa Mkapa. Japokuwa Simba kule walikula hamsa hamsa, walikula mabao 5 kwa AS Vita, walikula mabao 5 kwa Ahli, lakini pale wote walichapwa pale, hamna alochomoka. AS Vita walikula 2-1, Saoura walikula 2-0, Al Ahli walifungwa 1-0. Ule msimu Al Ahli ndo waliokwenda kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wamepata baraka za kichapo kutoka pumzi za moto kwenye uwanja wa Mkapa. 2019 2020 Simba si ndo walitolewa kwa sheria ya bao la ugenini na UD Songo, kwa hiyo hawakufurukuta. 2020 21 kwa mara nyingine Simba kapangwa kundi moja na Ahli na AS Vita na El Merreikh kama unakumbuka vizuri. Wote waliofika hapa walichapwa, lakini hiyo haitoshi. AS Vita walipigwa kwao kule uwanja wa Kamanyola, El Merreikh kule walitoa suluhu bila bila, Al Ahli waliifunga Simba kutoka zile tano waliowafungaga. Mechi hiyo ilikuwa tough kweli kweli. Simba waliposesa asilimia 45. For the first time unacheza na Ahli kwao, mnatafutana. Walishinda Ahli 1-0. Kuja hapa Ahli walipelekeshwa. Afadhali Simba hata mechi zile wanazocheza zile za sijui 64 bora, 32 bora za nani hizi za kombe la shirikisho la Azam. Al Ahli walipelekeshwa sana. Ile mechi walifungwa bao 1-0 Ahli kwa bao walifunga Miquissone, lakini haliakisi aina ya mpira uliopigwa na Simba siku ile. Ahli shuti la kwanza walikuja kupiga dakika 90. Ahli hao wakafuzu wakiwa wa pili nyuma ya Simba. Simba walimaliza na pointi 13, Ahli wana pointi 11. Simba walimaliza na mabao 9, wameruhusu mabao 2 tu. Kiwango bora kabisa. Kwenye robo finali Simba wakakutana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kule away, yani kule Afrika Kusini Simba walifungwa 4-0. Hapa kwa Mkapa Simba walishinda 3-0. Na tuseme walikuwa na bahati Kaizer Chiefs au Simba wenyewe walikuwa wazembe siku ile, kwa sababu kuna watu wa kuamka vizuri kwenye kiwango cha kubadilisha nafasi kwa mabao. Walicheza vizuri mno Simba, wali create a lot of chances, possession zaidi ya asilimia 60, mashuti kwa ujumla mimi nakumbuka walipiga 32, mashuti 10 ya kulenga lango, lakini wakapata mabao 3. Waliokosa kosa mabao ni pamoja na Mugalu siku ile ya kuamka vizuri, lakini na wengine pia walikosa, si ndio? Sasa kilichotokea fainali msimu huo walicheza Ahli waliotoka kupigwa pale na Kaizer Chiefs waliotoka kupigwa pale. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ukinyoshwa na Simba nao unafika mbali. Wamecheza fainali, bingwa akawa Ahli. Msimu uliopita 21 22 kwenye makundi Simba wako na RS Berkane, si ndio? Wako na US Gendarmerie, wapo na ASEC Mimosas. Pale wote walinyooshwa kama kawaida, lakini Berkane pale alifungwa 1, kule akaenda akashinda 2. Berkane wakasonga mbele kama na Simba walivyosonga mbele.
Kwenye hatua ya robo finali Simba akakutana na Orlando Pirates. Hapo alishinda 1-0 Simba kwa mpira mwingi, kule wakafunga 1-0, ikaenda hatua matuta. Penalti 5-5 hazina mwenyewe, wakafuzu Orlando. Lakini sasa Orlando hawa walofungwa pale kwa Mkapa na Simba wakaja kukutana na Berkane walofungwa pale kwa Mkapa na Simba kwenye fainali. Si unaona? Berkane wakaja kuwa mabingwa ya Ibenge. Kwa hiyo unaona hapo waliopata baraka za kula kichapo kwa Mkapa na Simba, Zali ikienda vizuri huwa wanafika mbali, kwa sababu hapo wengine pia wamepigwa hawajafika huko, si ndio? Sasa hii yote inaita utamu kwamba wapinzani watakuwa unapocheza na Simba ichukulii poa, wako vizuri. Nimekwambia hapo kiwango cha ufungaji mabao watu wanawatumia. Nimekutajia hapa nani Ntibazonkiza, nimekutajia John Bocco, nimekutajia Phiri, lakini kuna mtu anaitwa Muzamiru Yasin. Hatari kwa sababu kabla ya mechi ya iliyopita ya Singida Big Stars na kabla ya mechi ya nyuma yake, nadhani ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji, Muzamiru akiwa ni miongoni mwa wale wakali wanaovuruga vuruga pale, anashirikiana sana na Chama. Watu kuweka angalia vizuri, anashirikiana vizuri sana na Moses Phiri au Bocco katika kucheza. Kuna kitu anaita decoy run. Decoy run au tunaita dummy run, mikimbio ya uongo. Mchezo huu nakwambia nafanya sana Muzamiru, Chama, Bocco, hao nimewashuhudia mara nyingi. Kidogo na Moses Phiri, lakini hao watatu nawataja ndio wana mchezo mbaya sana. Na Sako kwa mbali. Yaani unaweza kufanya mpira hivi mtu akauendea jumla jumla hivi alafu augusi. Wala hana mpango nao.
Anamwacha anasusa.
Wakati wewe beki ushamfuata, mmepotea kwa sababu inaokuja huku ndio Mpenja kwa Aziz Ki anaita mtego huo. Sasa naona ni aina hiyo hiyo ya decoy runs. Yaani mikimbio ya uongo ile fake imewadhuru sana wapinzani. Sasa Mzamiru Yassin alikuwa, nimekwambia katika mechi hiyo alikuwa amepiga mashuti 22. 10 yamelenga lango, kafunga mabao mawili, ana assist 5. Kwa hiyo matatizo ni mengi kwa wapinzani. Kwa hiyo itabidi wajipange zaidi. Maana yake Simba inaweza kuwa advantage kwa sababu kutakuwa na fear factor kama nilivyozungumza wakati tunazungumza Yanga na nini katika discussions mbalimbali. Na wao hivyo watakuwa wanaogopwa. Inaweza kuwa faida kwa sababu ilionekana mechi dhidi ya Diagosto wanacheza away. Diagosto wanacheza kama wanauoga uoga hivi. Yaani wako nyumbani wanaogopa Simba kala tatu. Nyasa Big Bullets hivyo hivyo wanacheza na Simba wako kwao. Simba wakucheza mpira mkubwa kihivyo kwa kiwango chao, wakawapiga 2.
Ni hofu tele.
Yes, kwa sababu Simba yeye unajua alivyoenda nani alikuwa mjanja nani Guardiola mnene, Juma Mgunda. Akukaza alicheza kikubwa anaita. Akufanya ile possessive kind ambayo ni aina ya Simba, lakini wakafanya vizuri. Sasa ita, lakini kingine cha mwisho kuna kocha anaitwa Robertinho. Robertinho naye ni kitu kingine cha ziada ambacho kitawatisha wapinzani. Robertinho ametoka ligi kuu ya Uganda, ameacha records. Timu yake ya Vipers ilichukua ubingwa, imefunga mabao 69 katika ligi kuu ya Uganda. Nimeangalia tangu 2010 hakuna timu imemaliza ligi ikiwa na mabao 69. Timu ilikuwa na mabao mengi ni pamoja na Vipers yenyewe waliwahi kufunga mabao 56 katika msimu. Kuna KCCA washaifunga mabao 57 na mabao 61. Yeye amefunga mabao 69. Umeona? Simba ina maana wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Wamemchukua huyu aje na aina nyingine ya mpira. Wao wanayo tayari ile ya umiliki ile ya boli litembe wako vizuri, lakini wana ladha nyingine pindi kibidi watumie aina nyingine ya direct football, kupiga kwenye final third, kutafuta mabao pindi inapobidi kwa kasi. Kocha wao alikuwa anatumia kule kina Babosi Byaruhanga, anatumia kina Bright akunani sijui, unaona eh? Lakini anawatumia kina Yunus Sentamu, wote katika kuwaletea madhara wapinzani. Huku anawakuta kuna kina ndio hiyo kina Muzamiru, kina Kanuti, kuna Chama, kina Okra kufanya hayo hayo. Lakini nimesema ndege wawili kwa jiwe moja kwa sababu nguvu ya Vipers ilikuwa ni pamoja na huyu kocha Robertinho. Wao wameenda kumchomoa, alafu wao wapinzani wao Vipers anawajua vizuri. Kwa hiyo Simba naipa matumaini makubwa kusonga mbele, kwa sababu Simba iwe nzuri iwe mbovu katika misimu mitano hii, michuano ya CAF ikija wanakuwa tofauti, lakini bahati ni kwamba wanaenda kwenye michuano hii pamoja na sifa hiyo, lakini wako kwenye kiwango bora. Kwenye ligi kuu ukiondoa pointi wamezidiwa Yanga, unajua wameinua sana viwango. Unajua performance yao 89% ni ya juu mno. Lakini imaanishi Simba wako vibaya, wako vizuri mno, na ndio maana mabao wanatupia mengi. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri pia, japokuwa wajipange, kwa sababu mechi zao hazitakuwa rahisi, au watabana kwa sababu ya sifa hizi zilizozitaja za Simba hizi, aina wachezaji, rekodi zake kafu, ushiriki wake kwenye michuano hii, wanavyoonea onea vigogo wakija kwa Mkapa.
Mechi itakuwa ngumu, lakini kete yangu bado naiweka kwa Simba, watawakilisha vizuri mwisho wa siku.
Sawa. Mzee wa data, nikushukuru sana kwa wakati wako, na pasina shaka michezo hii ikianza kuchezwa, namna ambavyo timu zitakuwa zinapata matokeo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, natumai pia tutazidi kupata madini mengi kama ambavyo tunapata sasa.
Unakaribishwa sana na tumuombe Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uzima na uhai. Basi unakaribishwa sana Sheikh Hussein.
Asante.
Shukran.
Naam, tumesikiliza mengi kwa mzee wa data Ramadhan Mbwaduke hapa tuki wadadavua Simba namna ambavyo anakwenda kuingia kwenye michuano ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya pale nchini Guinea ambako Simba atakwenda kukipiga hapo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Taarifa nzuri ni kwamba K4S Security wanatuhakikishia ulinzi wenye madhubuti usiokuwa na ubabaishaji wowote. Pia tuko na Silent Ocean, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Pia tuko na wataalamu wa vifaa vya ujenzi Johnson Traders, tuko nao. Hii ni Mpenja TV, wakati mwingine tena, kwaheri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.